Tumeita kwa sababu kuna changamoto nyingi sana zinajitokeza. Najua kuna wengine hapo hawapo hapa, na waliokuwa hawapo hapa hao ndo ambao wanatuharibu wengi wao. Sasa niwaambie kwa wale wote ambao hawajajisajili kupitia hizo TV zao online, tunawapa muda waje wajisajili kwenye Tume ya Utangazaji. Kwa nini ujisajili? Ujisajili kwa sababu ili hizo kazi zako uzifanye pasipokuwa na shubha. Shubha kwa maana gani? Kwa maana kwamba yale maudhui ambayo unayatoa kuwafikia wananchi, na bahati mbaya sana sasa hivi kwa kuwa kuna utandawazi, watu wengi wanatafuta chanzo cha habari kupitia njia tofauti, kupitia online TV na vitu vingine. Sasa wakati mwingine tunaweza tukatoa zile taarifa zetu zikaleta shubha katika jamii ambayo inaweza ikatupeleka katika hali sehemu mbaya. Sasa ili uje ujisajili tupate kujua na tuweze kudhibiti wewe pale unapokosea, iwe sahihi kukurejesha kwenye mstari. Na binadamu sote sisi tunafanya hizi kazi, kila mtu ana mapungufu yake. Na wakati mwingine hao magwiji wa katika tasnia hii ya habari wanakosea, lakini wakati mwingine wenyewe wanashindwa kujua kama kweli sisi tunakosea, lakini tu kwa sababu kuna vyombo ambavyo vinawasimamia, inakuwa ni rahisi sana kuwasahihisha. Hilo la kwanza. La pili, kwa tume nyinyi wenyewe, Tume ya Utangazaji, imefika sasa hivi, ifike muda enough is enough. Unajua wakati mwingine unaposema na mtu na unampa muda na unamfahamisha uhalisia, unamweleza faida ya kitu ya kujisajili na hasara ya kutojisajili, alafu yule mtu akidharau, maana yake nini? Yule mkono wa sheria uchukue hatua yake. Na mimi kila siku naambia mratibu, wewe usiogope, kuna shida, hebu njoo mimi uniambie. Wewe njoo mimi uniambie tu. Chombo fulani, mtu fulani yuko sehemu fulani, anavunja utaratibu fulani kulingana na kifungu chetu cha sheria, sheria inatakiwa hivi hivi, basi si wengine pengine kwa kuwa bahati mbaya, sijui tuseme tumeondoshwa ile nidhamu ya woga, pengine tunaweza tukadili nao na tutadili nao kuanzia leo, kwa sababu najua wapo na anaendelea. Na kuna wengine tushawahi kuwaita hapa, tushazungumza nao, lakini wao wanajifanya wanajua sana na wanatumia mwamvuli wa kitu fulani. Basi inshallah tutadili nao ili tuone kwa maana kwamba watu wote wanahudumiwa kwa sawa. Maana yake nini? Yule aliyejisajili ajisikie kwamba proud kwamba Tume ya Utangazaji inanitendea haki, na yule ambaye asijisajili maana yake kazi zake asizifanye, kwa sababu wakati mwingine wao ndo wanachafua, wanaharibia wale wengine waliojisajili. Hiyo kwenye muktadha huu ambao nimezungumza. Alafu kwa muktadha huu wa leo, nadhani mtapitishwa kwenye ratiba na ratiba mmeiziona, kwa sababu tumekuwa na utamaduni kulalamika sana sisi Pemba kwamba hatushirikishwi kwenye mambo mengi. Sasa na tangu wakati naingia madarakani hapa nilipopata uteuzi, nikasema nitajaribu kupigania kile kinachostahiki ambacho kinafanyika Unguja, basi na Pemba kifanyike. Na walau ikitokezea kwa maana kwamba watu waseme kwamba kweli tumekosa fedha, lakini hii shughuli tumehisi tuifanyie Unguja alafu baadaye Pemba, zile kauli sasa hivi zisiwepo, kauli ziwepo kwamba tumekosa Pemba lakini tukaamua tuanzie Pemba, baadaye tutakwenda kufanya Unguja. Sasa wadau ndo nyinyi, fursa hii imekuja sasa, naombeni itendeni haki. Sio kama mkija tu hapa mseme mkae msikilize bla bla, msinzie, mmekuja mmekunywa chai.